Yes, bwana Bibie Zuchu ameweza kuzungumza jambo moja kubwa na kiukweli naweza nikasema linaweza likamshangaza kweli nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile mashabiki wake kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho ameweza kukizungumza. Of course naweza nikasema Zuchu hajazungumza kwa maana ya kwamba ile kuwa ametoa taarifa, lakini alikuwa anazungumza as ile tu mazungumzo yake kawaida tu, na anakwambia kweli ameamini kuwa single au kuwa peke yako muda mwingi kuna raha yake kweli kweli. Na hii inakuja na upweke au kwa maana kwamba namna ambavyo amekuwa akiishi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba yupo peke yake na hivyo mambo anaona yanakwenda vizuri, na yeye amesema kabisa kwamba anahisi kabisa watu wanafaidi wale ambao wapo single na wanakuwa wapweke peke yao, kwa maana kwamba wana muda wa kutosha zaidi na wanatafakari mambo yao vizuri, tofauti na watu waliopo kwenye mahusiano. Bwana, issue kubwa ni kwamba sasa hii ni kumrusha roho nguli wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu hata juzi tu tuliweza kuambiwa kwamba Zuchu ni mmoja wa watu ambao walisema kwamba anausubiri kwa hamu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukimalizika tu basi ataelekeza kwa mpenzi wake. Sasa hii taarifa ya yeye kwamba anafurahia zaidi upweke wa kuwa yeye au anakwambia watu waliopo single wanafurahi na wanaenjoy, basi huenda ikawa ni taarifa ambayo yeye pia kwa namna moja ama nyingine amezungumza kwa ajili ya kuweza kumrusha roho nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba Simba siku zote amekuwa akihusiwa kwamba bwana fanya mpango uweze kuoa. Sasa Simba amekuwa na delay nyingi sana, na mwisho wa siku anakwambia chelewa chelewa utakuja kumkuta mwana si wako, na hivyo Simba anapaswa kuwa makini sana katika hili. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine hii imekuwa namna ambayo watu wanazungumza na kusema kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine yeye kwa kile ambacho anatakiwa kuweza kukifanya basi ni kuweza kumuoa mrembo huyu haraka iwezekanavyo, kwa sababu tayari kama wazazi wake wamekwisha pitisha, mama yake, dada yake, wanafamilia nzima walikwisha pitisha jambo hili, na hivyo it's just a matter of time tu kwamba Simba atakapokamilisha mambo yake basi yeye pia atakuwa amemaliza mambo yote. Jamani, hii ni kubwa zaidi. Kwa hivyo Zuchu amejaribu kuweza kumtwist kidogo tu kuweza kuona vipi unatikisa kidogo kiberiti ili uweze kuona je, ni kweli humu ndani kuna njiti au yasemwayo yapo. Hili ni jambo kubwa na hivyo tunasubiri kuweza kuona nini itakuwa hatima yake. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Tunaendelea kukusogezea updates zote ambazo zinakuwa zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan katika kipindi hiki, na hivyo wasanii wengi sana wanakwambia wana hamu kubwa ya kutaka kuja kujua hiyo ndoa ya nguli wa muziki wa Bongo Flava itakuwaje. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana ili kuweza kuwa mwanafamilia.